Busara chache za mahusiano kwa mwanamke. Mwandishi ni Bro Mussa Kisoma, msomaji wako ni mimi Idris Mkopoka, na hii ni MUYO TV. Unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la MUYO TV. Karibu. Hii ni maalumu kwako wewe mwanamke ambaye bado hujaolewa, ikiwa bado upo single au tayari una mahusiano ya kimapenzi. Nimeona ni vema nikuuzie akili chache au nikumegee busara kidogo ili yakikukuta usilalamike eti hukuyajua. Kama vile umbea ulivyo mtamu, tega sikio vivyo hivyo nikupashe upashike. Utanishukuru siku nyingine. Dada, mwanaume ni kiumbe wa ajabu sana kuliko unavyofikiria. Mara nyingi huwezi kubashiri mawazo yake. Anaweza kukwambia ni wewe tu uliyejaa moyoni mwake na kwamba hajawahi kuona mrembo kama wewe, lakini kumbe anatafuta namna kuingiza kwenye 18 zake. Ukipagawa na saundi zake ukaamini maneno yake yote ghafla ghafla bila kujipa muda wa kutafakari vema, utashangaa listi ya wapitaji kwenye maisha yako inazidi ya wagonjwa wa korona. Mwisho wa siku utasema umerogwa au wanaume wote ni washenzi, kumbe tatizo lako ulikurupuka na wewe uonekane una mpenzi. Tuseme nini? Sumu inajaribiwa kuilamba? La hasha. Kamwe usijaribu kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hujamridhia moyoni. Inawezekana anamudu mahitaji yako ya shopping, analipa ada za wadogo zako, lakini kama moyoni mwako sio chaguo lako, usijilazimishe kuolewa naye, maana mapenzi yanaanzia moyoni. Pesa haiwezi kununua furaha ya kweli maishani. Jela nyingine watu wanajitakia. Mwanaume mwenye malengo na wewe utamuona tu vile anakutriti. Kama hawezi kuheshimu au kukusikiliza, bila shaka kuna walakini. Mwanaume ambaye ana malengo na wewe atatengeneza utamaduni wa kukuamini na kukuthamini. Mpenzi anayesema yuko bize kiasi cha kushindwa kukupigia simu siku nzima au kukutumia SMS, huyo ni tapeli, hana ubize wowote. Hata kama kweli yuko bize, kama anakupenda kwa dhati na amekupa nafasi stahiki moyoni, hawezi kukosa dakika 10 za kuwasiliana na wewe. Tega sikio kwa makini zaidi. Fungua akili yako nikwambie ukweli, simba hachezewi sharubu zake. Hujanielewa bado eh? Namaanisha hivi, wanaume ni kama simba mwenye njaa. Usimjaribu kwa kumtega. Kama mmekubaliana kutoshiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, uwe makini namna ya kuishi naye ili kutunza agano lenu. Kuna wakati atasema anaumwa, uende geto umpikie, umfulie, na anaweza kukushawishi ulale kabisa. Hizo sasa ndio sharubu zenyewe. Simba ataamka na atakutafuna. Wapo wanaume maninja, wana mbinu zote za kivita. Anakutongoza kama anatania, ukilegea unashangaa umeshapewa kitu. Mwingine akiona akili yako huitafakarishi vizuri atasema anaingiza kidogo, lakini nakukumbusha tu kwamba haina mabega, itaingia yote. Usijitie ujinga baadaye ukalaumu simba wakati ni wewe ulimpa nafasi. Kamwe usimlazimishe mwanaume akuoe. Ni aibu sana kwa mwanamke kumpa mahari mwanaume akuoe. Unaishusha thamani yako. Acha mwanaume akupambanie. Kama ana kipato kidogo, mtie moyo, aongee na wazazi wako vizuri, wampunguzie mahari. Ila kujilipia mahari ni kujidhalilisha. Inawezekana umechumbiwa mara nyingi lakini bado hujabahatika kufikia hatua ya ndoa. Hilo lisikupe shida. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna kuzuia baraka yako. Lakini kama tabia zako za hovyo ndio zinawakimbiza wanaume, chonde chonde, badilika. Na kama ni pepo, nenda kanisani ukaombewe. Si umesikia kwamba kila jambo lina wakati wake? Ndiyo, na wewe relax. Usiharakishe kushika mimba eti umkabe mwanaume akuoe. Unaweza ukashika mimba na ukaachika vile vile. Unaweza kumpa penzi lako lote, lakini wakati wa kuoa akatafuta mtu mwingine wa kawaida kabisa, hakufikii hata robo. Kumbe mwenzio aliwaza vile anafaidi kwa urahisi, huenda ukawa mrahisi hata kwa wanaume wengine.
Kwa hiyo mwanaume anayetishia kukuacha kwa sababu haupo tayari kuishi kama mke wake kabla ya ndoa, mwache aende zake. Usimdharau mwanaume kwa kipato chake. Hakuna ajuaye kesho ila ni Mungu tu. Kama mwanaume ana maono, yaani vision, na ana bidii, anakufaa kwa future yako hata kama hana kitu. Cha msingi ni kushirikishana mipango na kusimamia malengo hatua kwa hatua. Wapo wengi wanajutia maisha kwa sababu walipagawa na wanaume wenye pesa. Mwanaume sio malaika, don't expect too much from him. Maumivu mengi kwenye mahusiano ni matokeo ya matarajio makubwa yasiyowezekana au yanayokawia. Sasa, ili uwe salama na mwenye furaha, usitarajie makubwa na pia ujue lazima mwanaume atakukosea. Usipojifunza kupotezea na kusamehe, utafeli kila sekta ya mahusiano. Mwanaume mwenye mapenzi ya kweli hawezi kukuacha upotee kwenye ujinga. Atakukosoa ili uende njia sahihi. Sasa ndugu yangu, ukipata mwanaume anashangilia kwa kila kitu, jiulize mara mbili mbili. Mwanaume wa kukubali kila kitu ni aidha hana akili nzuri au hana malengo na wewe. Kwa hiyo anajua hata ukiharibikiwa yeye hakuhusu. Mwanaume ambaye muda wote anakushawishi umpe pesa lakini yeye hajawahi kukusaidia kwa lolote, au anakutuma ukakope pesa benki afanyie biashara, mtazame kwa makini, usikurupuke ukaja kulia baadaye. Kila mwanaume anapenda mwanamke mzuri. Unapokazana kumwonyesha sehemu za mwili wako, ujue unamfurahisha, lakini moyoni mwake anajua humfai kuwa mke. Mwanaume atakuheshimu zaidi endapo utajiheshimu kwanza wewe. Wanaume wanapenda kutazama wanawake waliovalia nusu uchi, lakini wakishatazama wanadharau na kuwaona wavaa nusu uchi ni wajinga au malaya. Nimalize kwa kusema hizi hekima na busara zote si kitu isipokuwa kumcha Mungu. Maandiko yanasema kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Ukimcha Mungu, Mungu hawezi kuacha upotee. Na ukimtegemea Mungu utapata chaguo la kutoka kwa Mungu. Tafadhali subscribe na umshirikishe na mwenzio. Kwa heri na Mungu akubariki.